Bana anaitwa TOFA JAXX, au sio bana? Ni moja kati ya watu ambao mimi binafsi sikuweza kufahamu kama Tanzania tuna vijana wana vipaji vikubwa sana, au sio bana? Na leo nimewabakisha makomando kama malegend, makomando kama mafundi, makomando kama watu wana mchango mkubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, au sio bana? Makomando ana sikio, makomando ana jicho, makomando anaweza akambless mtu akawa ameondoka. Watu wengi wamepita kwenye mikono ya makomando, na kwa sababu TOFA JAXX ni kijana mpambanaji, au sio bana, na mziki wake uko international sana. Nimemfahamu TOFA JAXX kupitia AY, nadhani kama nilivyozungumza mara ya kwanza. Kitu cha kwanza kajiuliza, AY kwa nini anamzungumzia sana huyu kijana, ni nani? Unajua sio kawaida AY kuona amekupa mashavu, ama ukiona labda watu kama makomando, mtu kama Muki anakuzungumzia ujue kuna kitu hapo, au sio bana?
Yeah.
Na mimi kama mtu wa media lazima nitafute kwa nini Muki au kwa nini Fred au kwa nini Makomando anamzungumzia huyu bwana, aidha kwa uzuri au kwa ubaya, au sio bana? Bahati nzuri Tofa hujazungumziwa kwa mabaya. Kwa hiyo mimi moja kati ya vitu nikajiuliza, mimi bwana simfahamu huyu mtu bwana, si ndio nikaingia kwenye peji zake au vipi bwana, nikaona bwana mtu bwana tulikuwa tunajua kama tuna Damian Soul tu, au sio bana? Lakini kuna watu mafundi zaidi ya Damian. Hatusemi kwamba Damian hajui, lakini tunahitaji wakina Damian wengi, au sio bana?
Kweli.
Anatakiwa apewe support. Lakini pia nikasoma biography yake, ameshafanya show nyingi international na vitu vingine kama hivyo. Moja kwa moja kwanza Tofa, mimi nimeanza na ngoma ya AY, au sio bana? Na ni moja kati ya mabrother ambao wana mchango mkubwa sana kwenye hii game ya Bongo Flava au muziki wa Tanzania. Wewe binafsi unamzungumziaje AY?
Ah, ni legend.
Ongelea kwenye mic.
Ni legend naweza nikasema kwa sababu nimekuwa nikimsikiliza na ni mtu ambaye nilikutana naye nikiwa mdogo sana, nikiwa bado shuleni na
Okay. Vide phone ujisikie sasa vizuri.
ah, okay, sawa.
Okay.
Ni mtu ambaye nimekutana naye nikiwa mdogo sana, nilikuwa bado shuleni kwenye mishemishe za muziki ndo nimeanza, si unajua zile uko shuleni.
Nyenyua sasa nayo mic.
Okay, sawa.
Nyenyue vizuri. Fred msaidie hapo. Fred wewe mwenyeji ujue. Yeah. Hapo sawa.
Vipi hapo?
Yeah, hapo fresh.
Hapo fresh.
Yep.
So nilikutana naye nilipokuwa mdogo. Ah, nilikuwa bado shuleni na najitafuta kimuziki na ni mtu ambaye alinipokea kwa upendo na akajaribu kunisupport kama alivyosema kwenye ile interview. Alishindwa kunisupport zaidi kwa sababu kipindi kile nilikuwa sina passport. Alinichagua niende nikawakilishe Tanzania Nigeria kwenye mashindano ya kuimba, lakini sikuwa na passport, muda ulikuwa mchache, kwa hiyo ikashindikana, ila kukutana naye ilikuwa ni kitu kizuri sana ambacho hata mimi kilinihamasisha, kwa sababu mtu kama AY wa kipindi kile akikupa plus akakupa tiki, unaona kweli hapa kuna kitu na kitu, kwao ngoja niendelee kujipambania, kukaza.
Okay. Kuna kitu hicho. Kukaza.
Kwao sasa nikasema AY ni msanii ambaye nilikutana naye katika kipindi ambacho ilikuwa ni muhimu sana kwangu katika safari yangu ya.
Ametoa ngoma mpya na Darasa. Tumeitambulisha na tumeanza nayo sasa hivi.
Nzuri.
Ni ngoma gani kali ambayo ukisikia unasema yeah, this is Ambwene Yesaya?
Ah, mimi naipenda ile ya nasikia harufu ya Ankara.
Tupe kidogo, tupe kidogo. Tupe kidogo.
Check my name. Ah, hapo kweli nitashindwa, sijui sana kwenye kurap. I'm not a good rapper.
Au sio?
Mimi napenda tu kusikiliza rap.
Yeah, tuko na Makomando hapa.
Yeah.
Mimi nataka uulize swali lolote Makomando. Ni ngoma gani kwanza ambayo ya Makomando unaifahamu, au ndo mara ya kwanza leo unakutana na Makomando, au ushakutana nao before?
Ah, sijawahi kukutana nao, leo ndo mara yangu ya kwanza nakutana nao. Nimeshawahi kuwasikia, lakini leo nimesikia nyimbo yao mpaka mwenyewe nimeipenda. Nilikuwa na rekodi ya mimi nyuma kwenye kamera nilikuwa nacheza. Lakini swali la kuwauliza labda ni kama tunaweza tukafanya hata collab siku, maana nimependa vibe.
Hilo limepita.
Hiyo nimependa sana vibe yao.
Ya, hilo limepita kabisa.
Yeah.
Ngoma gani ambayo unaikubali ya Makomando?
Hiyo ndio nisikiliza leo.
Hiyo usikiza leo au sio?
Nisikiliza leo nimeipenda. Yeah.
Sherehe inaitwa Sherehe.
Ni sherehe, si ndio?
Msherehe,
Sherehe.
Sherehe ni mpya hiyo ya.
sherehe ni mpya, hiyo nzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Makomando, inakuwaje?
Naam, naam. Wagwan.
Muki vipi?
Ah, niko poa, niko poa.
Nilikutana na story moja ambayo kama kundi limevunjika.
Lini?
Yeah, I think so, ilikuwa ni Fred kama oya bwana kila mtu afanye kimpango wake na nini. Ile waga inakuwaje kama ni mara ya pili au ya tatu hii tunaisikia kitu kama hicho?
Hamna kazi mbona Muki anaweza akatoa kazi zake peke yake.
Hiyo kawaida tunaona kazi za Muki zipo, haliwezi kuvunjika.
Na mimi nikatoa. Kundi haliwezi kuvunjika. Yaani makomando tangu lini wakatawanyika?
Au sio? Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kiki.
Lakini kila si unajua mwanangu.
Watu tu wanaozungumza, unajua watu alizungumza mwenyewe,
Fred kazungumza mwenyewe. Tumemuona.
Mimi lini?
alikwambia wewe. Mimi sijasikia bwana.
Mnanikataa?
Kweli mimi sijasikia.
Msiri hawa wana wamekataa.
Wana wamenikataa.
Wana wamekataa.
Wana wamekataa bwana.
Project nzuri sana hii hapa.
Asante sana.
Tumeona mziki sasa hivi umechangamka.
Je.
Tumeona juzi Ali katoa ngoma, tumeona Diamond katoa ngoma. Hivi ile ngoma Ali katoa ama kashirikishwa?
Kashirikishwa bwana.
Kashirikishwa sio ngoma yake.
Kwa hiyo tulikuwa tuna sababu ya kumpea katika hizi project kubwa zilizotoka kwamba Ali kafunika.
Sio Ali kafunika. Ile ni ngoma ni ya Ben. Yaani Ben ndo natakiwa tumsifie kwa sababu ndo kazi yake. Ali kashirikishwa tu.
Ila Ali tu kafanya vizuri.
Umeelewa? Kafanya poa.
Kafanya vizuri.
Kafanya yeye.
Yeah.
Ila kutokana
Kwa hiyo kuwa haina haja ya kumfananisha Ali na Diamond
Kwa nini
kwa nini
kwenye hiyo
umfananishe?
sasa
project, si ndio?
Hapana.
Diamond katoa
Kwa sababu juzi Ali alisema mtatoa ngoma, mimi nitatoa. Sasa akajiuliza ango katoa ngoma lini?
na mwisho ndo anataka kutoa sasa na yeye ya kwake.
Atoe, ndo anataka kutoa na hisi labda.
Ndo anataka kutoa kwake.
Lazima ujue Watanzania bwana hatusikilizagi, yani sisi tunasikia. Tungekuwa tunasikiliza, tusingekuwa tunaongea vitu ambavyo havipo. Yule amesema mtatoa, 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 na sasa mimi naenda kutoa. Kwa hiyo inabidi watu wangesikiliza pale alichokimalizia.
Okay. Wangesikiliza pale. So tumeipokea kishabiki.
Yeah.
Kishabiki. Alafu kwa nini iwe hivyo?
Hivi kwa nini kiwanda chenu hakitoi msanii underground mkubwa? Yaani mimi nadhani kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Kiwanda cha Makomando wanatoka, ila sasa nao wenyewe kabla ya kutoka nao wako timu fulani. Kwa sasa inakuwa ni ngumu pia.
Okay.
Wanajaribia wao wenyewe.
Sawa sawa. Upepo sasa hivi mnaonaje muziki wa Bongo Flava sasa hivi? Nyinyi kama ma legend mpo kitambo mjue.
Upepo haueleweki kwa kweli. Yaani unaweza kusema huyu kamunyisha kidole huku, kumbe kidole kipo huku. Umeelewa? Kwa hiyo haieleweki. Yaani mtu sasa hivi asije akatoa ngoma ikaita akajiona noma, hapana. Upepo tu haueleweki ule umempata yeye hivyo. Tofauti na kipindi cha nyuma, upepo ulikuwa unaona kabisa da jamani noma, na akitoa kitu kina na kwa sasa hivi upepo haueleweki.
Okay.
Kwa hiyo mtu asije akajiona noma mwanamuziki yote kwamba yeye katoa dude, dude linasumbua. Na sisi wengine tuna madude huku yapo tu.
Au vipi? Inatakiwa atoke. Nimependa ngoma yenu ya sherehe hii hapa. Ngoma kubwa sana hii. Mnaweza mkaizungumzia kidogo kwa sababu niliwabakisha tu ili tusalimiane.
Asante sana. Sasa kwa sisi wenyewe tumekumisi bwana, hatujakaa muda sana.
Au vipi?
Sherehe ni sound mpya ya Makomando ambayo ilikuwa chini ya usimamizi wa Gachi B as a producer.
Afu mchongo nilitoa mimi huo.
Tumefanyia kazi.
Mbona amnipi credit wanangu?
No, ukweli kabisa wewe ndio ulikuwa mtu ambaye ulishauri hiyo kitu, na nakumbuka siku nilikuomba wewe namba ya Gachi B na ndo kanipatia.
Yeah, sure.
So right now Gachi B ndo official producer wa Makomando.
Nice.
Yes, sasa hivi Gachi B
No, wow. Wanangu hapo mmejipata.
tuna share naye, unaelewa eh? Sisi hatuwezi kuhusu kurekodi tena. Yeah, tukiwa na tunataka kufanya kazi tunaenda kwa Gachi B, anamaliza kila kitu.
Okay. Mwanangu ameondoka.
Yeah, so sound ya sherehe kama walivyoisikia ni sound nzuri, ina ubunifu ndani yake, mashairi yake tulivyoyapangilia yamekaa vizuri sana, umeelewa. Tumetoa darasa pia mule mule ya.
Sure.
Tunaomba tu waende wakasikilize, wakastream, ipo kwenye all digital platform.
Na nilitambulisha wiki iliyopita.
Yeah, kabisa.
Swali la mwisho la nataka ulijibu ndani ya dakika 2 tu.
Okay.
Kuna mdau mmoja alisema kwamba Fred anabebwa sana na Muki, ndio maana hata hawezi kutoa project zake peke yake. Yaani Muki, yani kila ukicha anatoa shine, anatoa shine, anatoa shine, anatoa shine, kwa hiyo akatuaminisha kwamba Makomando ni Muki.
Naomba nijibu mimi.
Fred kibegi kama cha kwangu hichi.
Time will tell, bro.
Mwaka wa 4 huu.
Time will tell. Time will tell.
Kwa hiyo huu mdau tumwambie time will tell, au vipi bana?
Will tell. Yeah.
Basi haina noma wanangu.
Salute. Sema bana, da jamaa anajua bwana.
Tofa?
Au vipi? Tofa.
Tofa anajua sana.
Tofa una sauti nzuri sana.
Bana anajua.
Yeah.
Anajua nini anachokifanya huyu
Asante.
Kana sauti kakumtoa nyoka
jamaa huyu.
Au vipi?
pangoni.
Ai.
Tofa unajua kashashiriki AFCON kama performer, si ndio?
Yes, hii iliyopita ya mwaka jana ya Disemba mpaka imeisha mwezi wa kwanza, eh?
Yeah, AFCON. Kashiriki. Kwa hiyo tuna mastori mengi ya international leo.
Yeah.
Huyu anajua.
Au vipi? Kwa hiyo na imani kama kuna jambo
Anajua, anajua sana, anajua.
Noma sana.
likifanyika kupitia hapa basi
Tushabadilishana namba.
Nishachukua namba hapa
Muda sana.
Tayari.
tayari.
hakuna.
Ashindwe. Na hiyo ndio inavyotakiwa. Sisi ni wasanii wa Kitanzania, wa Tanzania ndio inavyotakiwa.
Yeah, lazima tujiongeze.
Yeah. Yes.
Bana Fred One, Muki Makomando, shout out kwenu. Au vipi manager?
Noma sana mwanangu. Zitaita alo alo au vipi?
Asanteni sana.
Haina noma.
Asante sana kaka.
TOFA JAXX, niambie mzee wangu.
Yeah. Poa poa.
Tunarudi kwa Tofa hizi hapa mwanangu. Blessing sana. Asante sana wanangu. Pia shout out sana kwa Umi Kofia. Umi Africa au sio bana? Umi Africa imenipendeza eh?
Na imekupendeza kweli sana.
Hebu mpe mashavu basi.
Shout out to Umi, design yako ni kali sana. Lazima unione dukani kwako.
Au vipi eh? Basi haina noma.
Yeah.
Umi anakusikiliza.
Yeah.
Noma sana. Bana Msiri Na Wana hii hapa nikwambia niko na TOFA JAXX, amemuelezea vizuri AY. Tofa mimi nataka leo tupige mastori mengi. Mimi na support sana watu wenye uwezo mkubwa.
Yeah.
Na huaga nawaombeaga kwamba tusiishie tu kufanya interview. Yaani natamani kukuona uko the next, mziki wako mkubwa, na nilikutabiria hata siku moja kwamba kuja kukutana mtu kama John Legend au vipi, ukikutana na mtu kama yule I'm so happy Pharrell Williams au vipi, ukikutana na watu kama hata akina Bien au vipi, akina Bien unajua mziki wao kubwa au vipi eh?
John Legend, yeah, for real, yeah. Yeah. Tena BN, BN nitafurahi sana, itakuwa poa, tabamba.
Yeah, mnaweza ukafanya kitu kikubwa sana. Mimi nataka kujua mwaka huu una mipango gani na ipi, una mipango gani kwanza mwaka huu?
Mwaka huu kwanza mwezi huu wa 4 tarehe 26 natoa nyimbo mpya ambayo hiyo nyimbo ni single kutoka kwenye album yangu ijayo.
Yeah. Okay. Okay.
So mwaka huu malengo yangu makubwa kimuziki ni kuachia album, kuachia single kadhaa na kujaribu kufanya international collaborations pia, hata local collaborations pia za wasanii ambao kidogo wameshaenda. Kama hapa nimekutana na Makomando, kwa hiyo huwezi jua.
Yeah, sure.
Kwa yeah.
Yeah. Mimi nataka kujua pia mziki wako wewe unaufanyia wapi hasa? Maana umekaa international, nimeona hii video yako hii umenikaa ni bonge moja la video, lakini sasa
Hiyo video imeifanyia Dar hiyo.
hii video umefanya Dar es Salaam?
Yote. Fanya Dar.
Seriously?
Yep.
Budget yake imekaje bilioni ngapi?
Alafu sasa cha kushangaza, bajeti yake ilikuwa ndogo sana kwa sababu unajua tuna privileges sisi wasanii na hizi sekta za kiserikali.
Acha utani. Ni okay.
Mfano kama hiyo airport pale, unapiga tu simu and wanakupa access na unalipa tu hela ndogo labda.
How much?
I think ilikuwa ni about 70,000, 75, 75, kitu kama hicho. Ndio nililipa.
Acha utani.
Alafu unaandika tu barua kwa sababu wao kama airport wao wana provide tu ile grounds ya airport, lakini zile ndege, accessibility ya ndege zile sio zao, zile ni makampuni mengine.
Makampuni mengine.
So niliwapigia simu mwenyewe yeah.
Bana utanipa hiyo connection. Maana jana nilikuwa naongea na Umi ujue. Kwa naongea nikasema bidi tukafanya jambo, afu mwezi wa 6 mimi birthday yangu.
Yeah.
Kwa bidi tuende kibabe sana pale.
Basi.
Kwa of course mziki wako makazi yake ni wapi na unaufanyia wapi yani?
Base yangu ni Dar es Salaam.
Okay.
Hiyo ndo main base, lakini na huwa nasafiri nchi mbalimbali na kuwa natumbuiza kwenye live shows, sometimes na record na different producers around the world, lakini ni everywhere. Like, management yangu iko based Ujerumani.
Ah, German.
Yeah.
Wanatusikiza sasa hivi.
Wanatakuwa wananisikiliza. Imani mwatumia linki.
Hebu mpe shout out kwanza manager.
Shout out to Stephanie Schumann. I love you so much.
Sasa na kwa Kijerumani au? Kijerumani kinapanda?
Kipandi.
Hakipandi.
Najua tu kusema asante basi.
Au vipi? Ya, okay, sawa, ehe.
Yeah. Kwa hiyo hao ndo makazi yangu, naweza nikasema main base in Dar es Salaam, lakini pia naweza nikasema my second base ni Germany kwa sababu ya management yangu, na mara nyingi pia Kenya ni second home yangu.
Okay.
EP yangu ya kwanza nimefanya kule.
Na una sound Kikenya unajua?
Kweli?
Yeah, yani una sound like mziki wako, hatujazoea mziki huu. Umeona wale Sauti Sol, umeona The Art Band, unaona kuna washikaji fulani hivi ukiwasikiliza unadhani hivi mbongo sisi tushazoea tu kukopi na kusample na twende mbele ama piano na nini.
Yeah.
Sasa mtu katoka wapi? Kibongo bongo tumemuona Damian Soul. Damian Soul nadhani unamfahamu.
Namfahamu vizuri sana.
Au vipi?
Yeah, he's amazing.
Tutamzungumzia baadaye.
Yeah.
Au vipi?
For sure.
Yeah, okay.
Yeah.
So nimeona umeshiriki hiyo AFCON au vipi?
Yeah.
Na last time AY alikupa mchongo ukiwa bado mdogo kwa mujibu wako kwamba uende ukaperform ukashiriki mashindano ya kuimba au vipi?
Yeah. Yeah.
Na maana AY alianza kukuona way back. Lakini pia tumeona umekaza mchongo wa kwenda Nigeria kipindi kile ukashindikana, lakini mchongo wa AFCON.
Exactly, yeah. Imeshindikana.
Na huu mchongo wa AFCON ulipatikanaje? Nani? Mbwana mwenyewe au?
I mean, hata angekuwa yeye angetisha, ila haikuwa yeye, alikuwa ni manager wangu.
Okay.
So nilikuwa Senegal mwaka jana, mji wa Dakar, nilikuwa na record hiyo album yangu ambayo naachia mwaka huu. And kipindi nipo huko kuna organization inaitwa Visa for Music. Ni organization kubwa tu ambao wao wanafanya showcase ya wasanii mbalimbali.
Sure.
So kipindi hicho wao na rais wa hiyo organization ndo alipewa hilo jukumu la kutafuta wasanii mbalimbali in African countries ku represent. Okay, ngoja nipandishe mic kidogo.
Okay. Sawa, hapo fresh.
Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwa hiyo Stephanie anajuana, ambaye ni manager wangu, anajuana na huyo president wa Visa for Music. Ikabidi watume nyimbo zangu.
Connection sasa hapo.
Yeah. Kwa hiyo ikabidi watume nyimbo zangu and wakazipitia, wakapenda, wakasema basi tumlete. And bahati nzuri kama Zari ndo I guess ikopo alignment, nilikopo tayari niko Senegal, na Senegal na Morocco sio mbali sana.
Sure.
Yeah, kwa hiyo kapata hiyo chance nikaenda.
Okay. Kwa mwanangu Mopao, leo tunaokota leo. Kuperform AFCON sio kitu kidogo ujue.
Kwa kweli ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo meneja popote ulipo bwana, macho kuona.
Yeah.
Macho kuona au vipi? Nguo zipi za msanii kama wewe wa Kitanzania awe nazo kuweza kusupport career ya muziki na kufika mbali?
Alitisha sana.
Nguzo, sorry, nguzo.
I think kwanza ni kujifunza. Mimi ninavyoona wasanii inabidi tuwe na moyo wa kujifunza kila siku. Pia kunetwork, kujuana na watu mbalimbali katika industry yako. Pia ni kuwa na team nzuri. Hata kama ni wewe mwenyewe unajimanage unavyoanza, lakini uwe na watu wako wa karibu ambao wanajua vision yako na wanaweza wakakusupport.
Sure.
Na I think hizo ndo nguzo muhimu naweza nikasema. Pia naweza hadi nikasema upendo, wana upendo, lakini kujifunza, kunetwork na kuwa na team nzuri around you ni kitu muhimu sana ambao unaweza ukajisupport na ukafika mbali. Yeah.
Siku moja bwana, nimeingia kwenye peji yako. Katika kuangalia angalia nikakutana na lifestyle yako, mavazi unayovaa, au sio bana? Alafu kuna mshikaji mmoja akasema washambunja, wewe ukaichukua ile what the meaning of kumvunja, you know? Anyway, tuwe kwenye bracket, lakini nataka kujua kwamba unapitia changamoto gani the way you are, muonekano wako, mavazi yako na tamaduni yetu ya kibongobongo.
Changamoto napitia kwa sababu unakuta muda mwingine mtu anakuwa hakuelewi.
For how?
Kwa hiyo unakuwa labda unakosa opportunity fulani kwa sababu labda tu kwa sababu kama ulivyosema tamaduni, mtu anakuwa hakuelewi, lakini mwisho wa siku maisha ndo haya mafupi. Kwa hiyo mimi najitahidi kuwa mimi na ile mwanga wangu, mtu atakayekuja basi ndo tunaenda naye.
Okay, haulazimishi.
Yeah, silazimishi.
Kwa hiyo tunajitahidi kwamba mziki ndo uongee.
Yeah. Yeah, muziki ndo uongee. Kwangu mimi
Na nani anakudesign zile styles? Yaani hauoni kama uko mbele ya muda, yani unaacha au target yako sio sisi ambao tunatuletea huo muziki wako?
Hamna, mimi ni Mtanzania, kwa hiyo target yangu ni Watanzania kwa sababu Watanzania wako wa aina mbalimbali. Umeona, labda tu naweza nikasema mainstream media haija focus sana kwenye aina hizo, wako wamefocus sana kwenye aina moja ya expressions za Watanzania, lakini Watanzania ni aina mbalimbali sana. Actually Watanzania, I think kwa experience yangu ya kusafiri nchi mbalimbali, Tanzanians ni watu ambao naweza nikasema nguvu yetu ni kuweza kuadapt vitu. Mfano kama ambavyo unavyoona amapiano ya South Africa imetoka, lakini somehow sisi wa Tanzania tunaipiga vile vile vizuri, au si Afrobeat ilivyotoka na sisi, yani tunaweza kuadapt vitu mbalimbali, tuko versatile naweza nikasema.
Wewe unatumia style gani?
Ya muziki.
Na unaweza ukafafanua vizuri?
Mimi style yangu ni fusion.
Fusion kwa mtu ambaye anakusikiza sasa hivi.
Yeah. Naweza nikasema kama kuunganisha yani. Yani mimi style yangu kwa sababu nimekulia Tanzania, nimesikiza aina mbalimbali za nyimbo za muziki wa Kitanzania. Na pia sisi kama Tanzania tumekuwa exposed na Western media, nyimbo za wazungu, sio na nini, unajua sio kitu kwa wadogo akina Celine Dion, sio Westlife, sio Lionel Richie, Chris Brown, unajua so na pia wa Nigeria tunasikia different kinds of music. So mimi nachukua ala mbalimbali za muziki, alafu nazi experiment na ungaunga tumo na kama kuna kitu kizuri cha kwangu cha mimi mwenyewe.
Au sio bana?
Yeah.
Kwa style yako inaitwaje?
Fusion.
Fusion.
Yeah.
Au vipi? Hiyo ni ya kwako mwenyewe.
Naweza nikasema sio ya kwangu. Fusion ni style tu ambayo mtu yoyote anaweza akafanya. Msanii yoyote ambaye anapenda kuimba anaweza akafanya.
Unatumia approach gani katika utunzi wako wa muziki?
Storytelling. Napenda hadithi mimi. Napenda sana hadithi kwa sababu hata mimi tu nature yangu nikikaa na marafiki zangu napenda sana kuhadithia story. Kwa hiyo katika uandishi wangu ni hadithi, nachukua vitu ambavyo vinanihamasisha, vitu mbalimbali, vitu personal au vitu ambavyo viko nje naviona na kwa ndo nachukua hivyo na kama nguzo ya uandishi wangu.
Ngoma gani kali ambayo unaikubali kutoka kwenye ngoma zako zote ushazifanya?
Swali gumu kusema kweli, lakini inabidi lipewe jibu. I think naipenda Patience.
Patience.
Kwenye nyimbo yangu inaitwa Patience, yeah.
Twende nayo kidogo. Nikuzimie beat? Twende. Ladies and gentlemen, TOFA JAXX huyu hapa ana perform Patience.
Don't overthink, it won't take the pain away. I know failure is a beat, but it shapes your way. Now look away your fears.
Metisha sana. Bana, tuko na TOFA JAXX huyu hapa, maswali mawili matatu, lakini kama nilivyokuambia, nitakuwa time ya baadaye baada ya Tofa inabidi Dr.
Yeah.
Muhsin Ali Sasamalo au vipi kutoka Tanlink au vipi bana, tutakuwa naye hapa, tutakupiga naye mastori au vipi. Tanlink wana vitu vingi sana kwa ajili ya afya yako wewe au vipi. Bana Sasamalo, where you are bro? Njoo bwana muone TOFA JAXX au vipi? Anaweza kuwa na shida moja mbili tatu au vipi, tukanyoka naye hapa moja kwa moja au vipi Na vitu vingine kama sasa wewe Tofa wewe kaa kwa hapa, Doctor aje akae hapo kwanza naye tumsikie kwenye moja na mbili au vipi?
Hapa eh?
Doctor, hivi yule msanii aliimba wewe ndio doctor wangu yangu iye aje kukutaga katika harakati zako mpaka umekuwa professional. Ukakutana tu na mgonjwa akaanza wewe ndio dokta wangu.
Kiukweli watu na kwa sababu unajua taaluma yetu hii tunayofanya mara nyingi wagonjwa wanageuka kuwa kama ni ndugu, kwa sababu mara nyingi wanakuwa ni watu wa asili wao au matatizo yao ya kiafya mara nyingi huwa wanatutafuta.
Ni ndugu sheshe.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunakutana na changamoto za namna hiyo, lakini mara nyingi zinakuwa ni za kimahusiano ya kawaida tu kwamba daktari na mgonjwa. Mtu anapokuwa na changamoto za afya yake, kama ulimhudumia vizuri, ana keep contact na anaendelea kuwasiliana na wewe mara zote anapokuwa na changamoto za kiafya.
Okay. Sawa. Tupo na TOFA JAXX leo.
Ndio.
Ushe kumsikia au unafuatilia, huaga unapataga time ya kufuatilia muziki?
Hapana. Mziki nafuatilia. Unajua mziki sio lazima kwa hata ukipikia kwenye gari kazini utasikia mziki kwa hiyo lakini sasa kufuatilia hapo hapana.
Yeah, sure. Kufuatilia unaweza ukasikia lakini kwamba sasa hivi labda fulani katoa nyimbo fulani naipenda.
Hapana.
Unafuatilia kitu gani? Mpira?
Mpira napenda. Mpira napenda sana sana.
Okay. Timu gani unashabikia doctor?
Mi Simba bwana.
Simba.
Simba.
Pole sana. Pole sana. Una moyo mgumu sana.
Kwa nini?
Nimesema tu una moyo, si dokta? Dokta, yani ushazoea shuluba shuluba. Kwa hiyo lazima ushabikia hata timu ambayo inakupa shuluba shuluba kidogo, au sio?
Hapana, ni changamoto tu, ni kipindi tu. Ni changamoto tu za muda tu, sio za muda.
Au vipi? Yeah, safi sana. Tofa, mimi nataka umuulize swali lolote dokta kupitia situation, maradhi, unaweza kuwa na ndugu, jamaa na nani na nani na nani, vitu. Swali lolote la kiafya, dokta huyu hapa. Nini ambacho nataka kujua kwenye afya? Kitu gani kinaweza kuwa kinakusumbua? Tupo na dokta.
Mi ningependa kujua kwenye swala la afya ya moyo tuseme, kitu gani ambacho sisi inabidi tufanye ili tuweze kutunza afya nzuri ya moyo?
Yes, ni swali zuri, ni swali zuri sana. Nafikiri swali lako limelenga zaidi katika swala la kujikinga.
Yeah.
Na ni kitu ambacho kwa kweli kwa sasa hivi madaktari wengi hata wizara pia kwa ujumla inasisitiza sana katika kujikinga na maradhi.
Mm.
Mm.
Katika kipindi hiki ambacho sasa maradhi ya moyo ambayo sasa zamani tulikuwa tunasema ni maradhi ya wazee, lakini sasa hivi
Mm.
Mm.
hata vijana tunapata.
Hata vijana ni kweli. Mm.
Kuna hatari ambazo zinaweza zikamweka mtu katika uwezekano wa kupata maradhi ya moyo.
Mm.
Mojawapo hasa ni uzito uliopitiliza.
Mm.
Mm.
Uzito uliopitiliza inaweza kuwa ni changamoto ambayo baadaye inaweza kusababisha kupata changamoto ya moyo.
Mm.
Lakini vile vile matumizi ya vyakula, matumizi ya vileo au vinywaji,
Mm.
Mm.
lakini vile vile lifestyle kwa ujumla wake. Je,
Mm.
Mm.
ni watu wa kufanya mazoezi? Utakuta tunakuwa wanene hatufanyi mazoezi. Sisi ni watu siku hizi tuna maneno yetu tunasema Ijumaa ni biriani day, kwa hiyo
Biriani.
Biriani.
tunakula bila kipimo.
Mm.
Mm.
Ikifika jioni chipsi, kuku, baga ni vitu ambavyo,
Mm.
Mm.
kwa hiyo vyakula tunavyokula kwa asilimia kubwa navyo vinaweza vikatuweka katika hatari ya kuweza kupata
Mm.
Mm.
maradhi ya moyo. Lakini vile vile kutokufanya mazoezi kama nilivyosema kwamba sisi ni watu wa kula, tunapakia tunapakia tunapakia, lakini hatufanyi mazoezi.
Yeah. Mm.
Kwa
Okay.
Mm.
hiyo chakula kinachozidi katika mwili hugeuzwa na kuwa katika hali ya mafuta kama hifadhi ya nishati ya matumizi ya baadaye.
Mm.
Mm.
Sasa ile hifadhi inapokuwa katika mfumo huu wa mafuta inakuwa inawekwa katika sehemu tofauti tofauti za mwili ikiwemo sehemu za tumbo, ndio maana unaona
Mm.
Mm.
watu wana kitambi, lakini wengine maeneo ya mgongo huku unakuta wanavimba mgongoni.
Wana. Mm.
Mafuta yale yale pia huenda kuhifadhiwa katika misuli, katika mishipa ya damu, na inapofika katika mishipa ya damu ya moyo huongeza hatari zaidi ya mtu kuweza kupata heart attack au shambulio la
Mm.
Mm.
moyo kwa wakati wowote. Na hii ndio sababu kubwa sasa hivi hata vijana ghafla tu unamwona mmekaa na rafiki, mnapiga story, mnaendelea na mambo yenu, ameenda nyumbani asubuhi unaamka na kafa ghafla.
Mm.
Kafa.
Mm.
Hii inaweza kuwa ni sababu ambayo inapelekea katika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vizuri hasa ni kufanya mazoezi, kuzingatia tunakula nini,
Mm.
Mm.
kuzingatia uzito wetu kwa kiasi kikubwa tunaweza control uzito wetu na kuhakikisha kila tunachokitia katika mwili wetu basi kinakuwa na manufaa, hakituletei madhara.
Mm. Yeah.
Okay.
Asante doctor.
Mi nataka kujua kitu kimoja hapo kwa sababu leo tuko na msanii, wasanii wameongoza kwa na vifo vya ghafla.
Ndio.
Tumeona Papa Wemba, au sio?
Mm.
Alidondoka stejini yule?
Yeah.
Alidondoka stejini, wakasema matatizo ya moyo.
Mm.
Pia kuna wasanii wengine sijaweza kuwa mention majina, lakini wameshatokea vifo vya design hiyo.
Mm.
Lakini wao wanafanya mazoezi tunaona, si ndio?
Mm.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Hivi kuna uhusiano gani kati ya maumivu ya mapenzi na ugonjwa wa moyo? Yaani inaweza kwamba hayo matatizo ambayo unatuambia kulinda moyo wetu.
Alafu na mimi nataka niulize hilo swali.
Basi liulize, liulize.
Yaani wewe umeliuliza vizuri zaidi.
Liulize. No, no.
Kwa hiyo kuachie wewe mpira.
Liulize, liulize vizuri na wewe.
Hivyo hivyo yani humo humo.
Kwamba mapenzi unapoumizwa kwenye mahusiano inaweza kusababisha moyo ukakuletea athari mpaka kafikia hatua kwamba ukawa na maradhi ya moyo ila ikakupelekea kuondoka duniani kabisa.
Mhm. Mm.
Yeah,
Tofa, nimemuulizia Tofa.
Asante.
yes.
Yeah.
Kwa namna moja au nyingine mabadiliko ya kihisia yanaweza pia yakabadilisha mfumo wa moyo pamoja na mishipa ya damu, kwa maana kwamba pamoja tunafahamu moyo kazi yake ni kusukuma damu, lakini unaathiriwa pia na hisia.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Sasa mapenzi ni sehemu ya hisia,
Mm.
Mm.
na mtu anapopata majeraha katika masuala ya kimapenzi kwa namna moja au nyingine, athari za hisia katika mapenzi zinaweza zikaathiri pia mfumo wake wa moyo pamoja na mishipa ya damu.
Mm. Mm.
Kwa maana ile stress mtu anaibeba inaweza kupelekea pressure ikapanda, pressure ikashuka, mapigo ya moyo yakaongezeka.
Mm. Mm.
Sawa, na ukakuta kama mtu alikuwa na changamoto za moyo ambazo alikuwa hazifahamu, mapigo ya moyo yanapoongezeka, basi inawezekana ikawa ni trigger au ni kitu ambacho kinaweza kusababisha sasa safari ikatokea, yani ikawa ni chanzo sasa.
Mm. Ndio napitia hapo hapo. Mm. Mm.
Lakini huyu mtu inawezekana alikuwa na sababu zake nyingine za moyo zilikuwa hazionekani, lakini zile
Mm. Sasa.
Mm.
hisia au majeraha ya kihisia yalopelekea athari katika moyo inaweza kusababisha pia mtu akapoteza maisha.
Mm. Sawa.
Ndio.
Tofa, nimekuacha hapa.
Mm.
Huyu ni daktari ambaye anahusika na mambo ya maradhi ya moyo, mishipa ya damu, ubongo, UTI, uti wa mgongo sorry, na mishipa ya fahamu,
Yeah. Mm.
Yafahamu.
Mm.
au sio bana?
Ndio.
Na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unazunguka nchi nzima, si ndio?
Yeah.
Hupati muda wa kupumzika vizuri inawezekana.
Mm.
Ndio maana nimekuacha hapa umuulize, ili huku unapoelekea na safari zako ujue kabisa hichi nikikifanya kupitiliza.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano Nimekutana na kama miaka miwili tumempoteza director mkubwa Harfan Halmandro, au sio bana?
Mm.
Na ile alikuwa anatumia muda mwingi sana kwenye mashine kuedit kazi, kufanyaje.
Mm.
Kwa hiyo nadhani kuanzia uti wa mgongo sijui nini, ikawa imemuondoa vitu vingi vingi hapo, lakini sababu mojawapo ina maana alikuwa anatumia muda mrefu sana kwenye kufanya kazi mpaka kichwa kikawa kinamuuma.
Mm. Mm. Mm.
Nay wa Mitego, msanii wa Bongo Flava, alikatazwa kabisa kuwa anatumia simu kwa sababu mpaka shingo ikawa na akikaa hivi, umeona inakuwa iko hivyo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo leo nimemwacha daktari hapa kabla sijaenda naye kwenye session yetu mimi na yeye kutoka Tanlink au vipi, au ni madaktari bingwa kabisa au vipi wa maradhi ya binadamu ambayo mengineyo hayo niliyo yaorodhesha.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa natamani umuulize swali ambalo linaweza likakusaidia pia na wewe katika harakati zako kujiepusha na vitu vingine ambavyo vinaweza vikakatisha ndoto yako.
Mm. Kama mfano kwenye swala la uti wa mgongo, kwa sababu unakuta mimi na mara nyingi nipo on the road.
Ongelea kwenye mic, sogea kwenye.
Kwenye swala la uti wa mgongo mfano, mara nyingi mimi nakuwa on the road kama alivyosema Msiri, muda wa kupumzika ni mchache, upo na muda mazoezi na bendi, mara tena mbebe vifaa vizito na vitu kama hivyo. Sasa na ensure vipi a healthy lifestyle kwa ajili ya uti wangu wa mgongo kutokana na maisha yangu hayo ya muda mwingi kuwa barabarani, muda mwingi umesimama, mara umekaa, sijui umekaaje labda kwenye gari, small space, vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Kwa upande wa afya, kwa hii kazi ambazo unazifanya ambazo zinakulazimu kusimama muda mrefu au kukaa barabarani muda mrefu, na barabarani ndo maana umekaa ndani ya gari lakini umekaa ndani ya siti kwenye kiti.
Mm. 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 Mm.
Changamoto kubwa ambayo inaweza ikakupata au hatari kubwa ambayo unaiona kwako ni maumivu ya uti wa mgongo ya mara kwa mara,
Mm. Na napataga kweli au kwenye ndege, mfano kama ni flights ya muda mrefu, una travel different cities, unafika yani unasikia kabisa.
flight ya muda mrefu. Yes, sawa sawa. Yes. Kwa hiyo changamoto hii ni sababu ya, unajua mwili wa binadamu unabeba una uzito, lakini uzito wake wote unabebwa katika uti wa mgongo kuja kwenye miguu.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye anakaa muda mrefu au anasimama muda mrefu ajue kwamba kinachofanya kazi, kinachomwezesha kufanya hivyo ni ule uti wa mgongo, na position unayokaa pia inaweza kuathiri zaidi.
Uti wa mgongo. Mm. Mm. Kwa.
Sawa. Kwa mfano kuna viti hivi, kwa mfano tulivyokalia hapa, nashukuru vina hii shape unaiona hapa nyuma ina kama S shape.
Mm. Ah.
This is special shape kwa kusaidia kwamba ule uti wa mgongo ukae katika position ambayo utakufanya usisikie maumivu.
Mm. Mm. Mm.
Mkao ambao mtu anabendi nyuma, mkao ambao uzito wake wote anaubebesha katika sehemu ya mkia ya mgongo, hii inaweza kupelekea kupata changamoto katika diski, mishipa ya fahamu na katika pingili za uti wa mgongo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu kizuri unachoweza kukifanya ni kuhakikisha kama unakuwa una flight katika flight ya muda mrefu au uko barabarani muda mrefu, basi kile kitu unachokalia kwenye gari kiwe kina shape ya namna hii.
Mm. Mm. Mm.
Hii itasaidia kuweka mgongo wako katika shape ya kawaida ambayo itazuia kubeba uzito mkubwa kuja sehemu.
Au kama hakina shape, je, unaweza ukaweka kitu labda ukatengeneza.
Unaweza ukaweka, yes. Na sasa hivi viko sehemu, ukienda katika maduka mengi ya madawa unaweza ukakuta kwamba kuna, ukisema nataka kitu kinaitwa back support.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Back support unaweza ukaifunga katika kiti cha gari au kiti cha nyumbani, inakuweka katika mfumo ambao mwili wako hauwezi kubeba uzito wote katika sehemu ya mgongo na sehemu nyingine ikapata athari.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi ni hicho kwamba kama unakaa sana barabarani umeweza kucontrol uzito wako vizuri, lakini pia kuhakikisha position unayokaa iwe na shape ya namna hii, ili kuhakikisha kwamba hubendi nyuma hivi, ila unakaa katika upright
Mm. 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 Mm.
straight condition, ili kuhakikisha uti wako wa mgongo umenyoka vizuri, na hii itakupunguzia sana maumivu.
Mm. Mm.
Yes.
Okay. Mm.
Lakini kitu kingine ulisema kubeba vitu vizito.
Vitu vizuri, yeah.
Yes. Kubeba vitu vizito kama ni uzito wa kawaida hauna shida, lakini tumeona baadhi ya watu ambao walikuwa wakibeba vitu hasa katika mashindano.
Mm.
Kuna watu wanabeba vitu vizito sana, kilo 200, kilo 300.
Yeah.
Mara nyingi mwishoni wanakutwa na changamoto ya uti wa mgongo kwa sababu uzito huo wote unabebwa katika uti wa mgongo.
Mm. Tatizo uti wa mgongo. Mm.
Kwa hiyo kama una uzito wa kilo 5, kilo 4 sio tatizo, ila unapokuwa uzito mkubwa unakuzidia mwenyewe ukasema sasa huu ni zaidi, ni vizuri pia kupunguza, kwa sababu wajua tu athari ya uzito unaobeba unabebwa katika uti wa mgongo.
Mm. Mm. Asante dokta.
Umeridhika?
Ah, nimeridhika.
Kuna kitu umepata eh?
Eh, sana sana.
Itasaidia kwenye mitikasi yetu au vipi?
Hapa yenyewe tayari nishabadilika kwenye nilivyokaa.
Basi mimi au sio? Basi ana noma. Bana, chochote Tofa Jacks kwa ajili ya mashabiki wako, na mimi nikuruhusu kafanya ratiba zingine.
Eh, chochote kitu namaanisha. Ah.
Neno lolote.
Mimi naweza tu nikasema nashukuru support naopata kutoka kwa mashabiki zangu, na dedicate muda wangu na nguvu yangu na talanta ambazo Mungu amenipa kutengeneza mziki mzuri, na nafurahia anavyokubalika na watu wanavyo receive vizuri. Kwa hiyo tuendelee kwenye hii safari na mambo mengi mazuri yanakuja. Tarehe 26 April na nyimbo mpya inatoka. Unaweza ukanifollow kwenye mitandao yangu kama ni Instagram, kama ni TikTok, Tofa Jaxx ambao ni TOFA JAXX. Na yeah, to catch up na uweze kuona mazuri ya kwangu ambayo yanakuja.
Au sio? Basi na project ijayo, the next project ya kwako natoka lini umesema?
Tarehe 26 April, mwezi wiki mbili tu zinazokuja.
Tarehe 26. Jumapili fulani hivi tutaitambulisha hapa, au sio?
Jumapili fulani, yep. Yeah.
Big time sana mwanangu.
Asante sana Msiri.
Shukrani sana.
Pia nikushukuru wewe pia, asante kwa support yako kubwa. Asante.
Karibu sana.
Yeah.
Yeah, sisi ndio dunia mpya au vipi? Hatuna mipaka.
Yeah.
Tunapenya, tunaangalia kitu ulichokuwa nacho, tunaondoka.
Yeah. Kwa kweli.
Hatujui kesho itakuwaje.
Absolutely, ni kweli.
Nakuambia project kubwa na mimi niwe proud kwamba kijana wangu yule. Sisahau bwana, au vipi?
Asante sana Msiri. Siwezi.
Mwambie meneja namba yangu ile ile.
Sawa, haina shida, nitamwambia.
Okay, sawa, sawa.
Asante sana doctor pia, nashukuru.
Karibu sana.
Yeah.
Nashukuru.
Haina noma. Tulikuwa na Tofa Jaxx kuanzia saa 9 kamili mpaka sasa hivi saa 10 kasoro dakika 6 au vipi? Mimi nataka nikuache na ngoma yake moja nakwambia usiku na mchana.